Sasa hivi Tanzania kupitia TaESA serikali imeingia makubaliano na baadhi ya nchi na zingine tunafanya nao majadiliano ili tuwe na mkataba kati ya nchi na nchi ambayo sasa inaleta misingi mizuri na Watanzania wanakuwa wanaenda kufanya kazi kwa misingi mizuri, lakini pia inaongeza fursa za ajira, maana sasa mnakubaliana hiyo nchi, mnapewa idadi fulani ya ajira, inakuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo tunafanya hivyo.
Kuepukana na hizi changamoto za hawa vijana kwenda kule, labda nyinyi mmejipanga vipi kama TaESA kuwaweka sawa ili hao vijana wakienda kule wafanye kazi vizuri? Na swali la mwisho kabisa, niambie tu idadi tangu TaESA imeanzishwa, idadi ya vijana wangapi kwa sasa wako nje ya nchi?
Niseme tu kwamba sisi tunahakikisha tunawaandaa Watanzania wetu vizuri ili wakienda kule waonyeshe kweli ni watu ambao wameandaliwa. Ndio jukumu la kwanza la msingi, kwamba kwa wale wanaoenda kufanya kazi nje ya nchi tunawaandaa vizuri sana. Tuna mafunzo ya kuandaa kabla hawajaenda. Tunawafundisha tamaduni za nchi mbalimbali kule wanakoenda kufanya kazi. Tunawafundisha sheria za kazi za hiyo nchi. Tunawafundisha na haki zao na wajibu wao kwenye hizo nchi. Kwa hiyo haya tunafanya ili kuandaa wakafanye kazi vizuri, ukiacha ule ujuzi kwenye kazi mahususi. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu ambalo tunalifanya, lakini pia tunatoa ile clearance au vile vibali vya wao kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Na huduma hizi tangu tuanze au tuseme kwamba sasa hivi kwa mujibu wa takwimu ni kwamba zaidi ya Watanzania 400,000 wanafanya kazi nje ya nchi. Wengine ndo hao ambao tumeunganisha kupita TaESA na wengine ambao waliunganishwa wakati utaratibu huu hatujafanya, lakini Watanzania ambao wanafanya kazi nje ya nchi kwa idadi ni kama ambavyo nimetaja. Lakini lengo letu tunatamani sasa tuende kwenye nchi nyingi zaidi, waende kwa wingi zaidi kwa kazi zote, ili mradi tu tumehakikisha kwamba zinalinda maslahi ya Mtanzania. Lakini jambo lingine ambalo tunalifanya kama TaESA ni kufuatilia mawakala hao tunaofanya nao kazi, tunakaa nao mara kwa mara kujua wale Watanzania ambao tumewaunganisha kule wanaendeleaje katika kazi zao wanazozifanya.